Bodi ya mikopo imepanga kuunganisha na kuifanya mifumo ya upangaji, ulipaji na urejeshaji mikopo kujiendesha, yaani full automation and integration of systems, na itatoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 427 kwa wanafunzi wapatao 123,285. Itaendelea na utekelezaji wake wa mkakati wa kukusanya marejesho ya mikopo iliyoiva ambapo inatarajia kukusanya jumla ya bilioni 157.7. Pia itaendelea kuhamasisha na kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kurejesha mikopo pamoja na taratibu zinazohusu utoaji na urejeshaji wa mikopo. Kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi huu wizara inapanga kujenga shule mpya za sekondari za kisasa kabisa katika mikoa 7 ambayo ni mkoa wa Njombe, Lindi, Singida, Katavi, Geita, Ruvuma na Manyara. Pia katika shule hizo tutajenga nyumba za walimu 8 katika kila shule mpya na tutanunua samani na vifaa vya kujifunzia katika shule hizo mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako niweke msisitizo, tunakarabati shule kongwe, lakini haiwezekani shule kongwe zilikuwa ni zile tu tangu tunapata uhuru. Sasa awamu ya 5 inatengeneza shule kongwe mpya ambazo tunaanza kuzijenga 2018-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuiwezesha wizara yangu kutekeleza majukumu na malengo ya wizara kwa mwaka 2018-19, wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 406 milioni 469 laki 626 ili kutekeleza majukumu yake, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizo zimegawanyika kama ifuatavyo: shilingi bilioni 476 milioni 500 laki 224 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa ajili ya wizara, na shilingi bilioni 383 milioni 838 laki 645 na 92 zinaomba kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 929 laki 969 402 zinaomba kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 618 milioni 969 na laki 4 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 311 na 2000 ni fedha kutoka kwa shirika wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia tume ya UNESCO, wizara inaomba jumla ya shilingi bilioni 666 laki 855 kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 334 362 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 332 293 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, sasa nasimama kwa unyenyekevu na heshima kubwa kabisa kuliomba bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya Wizara ya Elimu kwa mafungu yote mawili, yaani fungu 46 na fungu 48, yenye jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 407 milioni 136 laki 4 na 31.